Wana wa Mtambwe, mmemuona? Mmemuona? Mmemuona atakaye kwenda simamia kupiga vita nini? Ufisadi, unafiki na uongo wa Jamhuri ya Walaji. Mmemuona? Mtampa kura zenu? Jamani, mimi nawadai zaidi kuliko anavyowadai yeye. Naomba aseme awaombe kura tumalize shughuli yetu. Karibu.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Shusha tanga! Safari! Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia dua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais, ndugu kaimu naibu katibu mkuu wa chama chetu na viongozi wote waliopo meza kuu, itifaki imezingatiwa. Ndugu wananchi, ndugu vijana wenzangu, asalamu alaikum. Nimeletwa kuja kuomba kura, lakini nilikuwa na maneno mawili matatu, kama makamu ataniruhusu niyazungumze. Naambiwa haraka haraka. Jamani, jimbo letu la Mtambwe ni jimbo mama, tumeshaambiwa hapa. Ni jimbo ambalo siasa za hizi za mageuzi zilianzia katika jimbo hili. Jamani, mpaka leo miaka hiyo ambayo inazungumzwa hatuna maendeleo katika kila eneo. Juzi nilipokuwa tunafungua kampeni zetu nilizungumza baadhi ya maneno kwamba katika jimbo hili bado tuna shida ya umeme katika kila kona unayopita. Lakini bahati mbaya akaja mtu mzima, na mtu mzima akaja kusema uongo kwenye hadhara ya watu. Akasema kwamba mimi nimekuja kusema uongo ati ya haya. E Babu Hamisi, wewe na mie unayejua Mtambwe ni nani? Akasema kwamba ati Mtambwe yote na umeme, yeye akijua Mtambwe ni hapa Daya kwenye chuo tu. Mtambwe ni kubwa, tuna vijiji tele kusini ambavyo mpaka leo makamo havina umeme. Nani anatakiwa kupenda kupiga kelele? Nani anatakiwa kwenda kuzungumza katika baraza la wawakilishi? Na makamu, nataka nikwambie vipo vijiji ambavyo mwakilishi wetu marehemu Salimu Abdalla aliwahi mpaka kulipia umeme, lakini mpaka leo umeme haujawahi kufika katika kijiji cha Chekea. Hili linatakiwa kwenda kuzungumzwa kwenye baraza la wawakilishi. Nani anatakiwa kufuatilia haya? Ni mimi. Nichagueni ili niende nikafuatilie haya, nikasimamie haya. Makamo, tukizungumza maji bado ni shida katika kila kona. Ukienda hapa kusini mwisho wa hii barabara Tukinazini, wallahi lazim tumepita juzi, kuna kisima hakina maji. Huu ni mwezi wa 7 toka Ramadhani. Halafu hawa ndio wanaosema wao wanaleta maendeleo. Mgombea huyu wa CCM anapita anasema ati yeye ndiye aliyekuwa katibu wa mfuko wa mwakilishi, hakuna maji. Sasa kama wewe ulikuwa katibu wa mfuko wa mwakilishi hakuna maji, sasa hivi unataka tukupe nini? Hebu naombeni muniamini, nikopesheni dhamana zenu ili niwalipe maendeleo. Niende nikawapigie kelele, niende nikazungumze, niwe spika yenu ili ni tupiganie jimbo letu maendeleo na tupiganie Zanzibar yetu. Asanteni, naombeni kura zenu za ndio nyote.
Kura amezipata hajazipata? Kura amezipata hajazipata? Amezipata. Amezipata zote, ama sivyo? Jamani, tusemeni amezipata zote.